Kwa majina naitwa Bashiri Salum, ni afisa afya lakini ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma mkoa wa Simiyu. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kupata mradi huu wa umeme vijijini ambao kwa namna moja au nyingine umepunguza gharama za matumizi ya jenereta ama matumizi ya sola. Kwa hiyo sasa hivi katika pampu za maji wanatumia umeme wa REA. Mbali na hilo, maji yanayopatikana kwenye vyanzo hivi yanasaidia katika matumizi mbalimbali katika jamii na katika taasisi. Katika taasisi tuna shule za msingi, tuna shule za sekondari ambapo maji haya kama serikali ilivyoelekeza yamefika na kimsingi ni safi na salama kwa sababu maji haya yanapozalishwa yanatibiwa kwa dawa ya klorini ambayo inahakikishia usalama, na klorini ile huwa inatoka kwenye chanzo na inaenda mpaka kwa mtumiaji wa mwisho. Ndio maana ukifungua maji yanakuwa na rangi kama ya maziwa, tunaita milk. Kwa ile ni kithibitisho kwamba yale maji yanatembea na dawa ya kuua vimelea vya magonjwa endapo itatokea katikati ya mfumo wa usambazaji maji kuna aidha bomba limepasuka linavuja. Kwa hiyo pale bomba linapovuja huwa kuna vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo ile dawa inasaidia. Kwa hiyo kwa namna hiyo yanasaidia usalama, yani yanatuhakikishia usalama wa matumizi ya maji katika taasisi. Katika upande wa shule tunajua wanafunzi wanaenda kuanzia asubuhi mpaka jioni, na katika taasisi zetu kwa mfano vituo vya kutoa huduma za afya maji yale yanatumika kwa huduma nyingi. Katika huduma za afya maji ni msingi mkuu katika matumizi ya shughuli mbalimbali, hususani utakasaji wa vifaa, usafi na huduma nyingine za uzazi. Kama tunavyofahamu, magonjwa haya ya mlipuko yanaondoshwa kwa kuwa na tabia ya kunawa mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Kwa hiyo maji yanapokuwa shida, ile huduma ya kunawa mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni inakosekana. Na katika vituo vya kutoa huduma za afya unapokosa huduma kama hiyo, uwezekano wa kuambukiza magonjwa unakuwa ni mkubwa, na si tu katika vituo vya kutoa huduma za afya, hata katika taasisi za shule. Watoto wanapoenda kujisaidia, basi wanapotoka lazima wanawe kwa maji tiririka na sabuni, kwa sababu unaponawa kuna asilimia kubwa sana unapunguza vimelea vya magonjwa kuweza kuingia katika kinywa cha binadamu. Kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba maji haya yanapoenda kutumika majumbani yametusaidia kwa kiasi kikubwa. Mwanzoni matumizi ya maji yalikuwa kupitia katika vyanzo vyao vya asili, visima, na visima hivyo havikuwa safi na salama kwa sababu wakati tunapata mlipuko wa magonjwa ya kuhara na kutapika, tulichukua sampuli za maji kwenye visima zaidi ya sampuli 30 na zaidi ya sampuli 14 zilikutwa zimechafuliwa na vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wananchi wetu mwanzoni walikuwa wanatumia maji ambayo ni si safi na salama, yamechafuliwa na yalikuwa na vimelea vya magonjwa ya kuhara na kutapika na magonjwa mengine. Lakini baada ya uwepo wa miradi kama hii ambayo yanatoa maji ni safi na salama, maji haya yametibiwa kwa klorini, kwa hiyo yanauhakikishia jamii na taasisi na watu wote kwa ujumla kuwa safi na salama.